Sasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze kwa hatua hii ambayo umefikia. Ni jambo kubwa na ni jambo la fahari kwetu sisi Tanzania. Lakini nafasi tulioipata tutapata mengi zaidi kama tukishikana, tukiwa kitu kimoja. Na sisi kama federation tuna imani kubwa kabisa na nyinyi. Mimi katika timu zetu mbili hizi, mbali ya hapa kupata draw hiyo ya kwamba tunacheza na hao Mamelodi, lakini mimi nilikuwa comfortable kwa sababu hatuwezi kuwa wakubwa kama tutawakwepa wakubwa. Hii ni nafasi ya kujenga historia. As far as mtawafunga hao tutapita, ina maana sisi tutakuwa kwenye level nyingine, sio Yanga ile tunaoizungumza, mtazungumzwa katika vinginevyo. Mimi nina imani kabisa, wala sina wasiwasi. Kitu kikubwa tu tuzingatie ya mwalimu, tuwe na umoja, lakini tuhakikishe kwamba tunafanya bidii na kila mmoja anafanya jitihada yake ambayo anaona ni kufa na kupona. Mimi nina imani na nyinyi, nina imani na technical bench, mwalimu yupo hapa amesaidia tumefika hapo, lakini na nyinyi mmefanya katika sehemu yenu, lakini bado tunatakiwa tufanye zaidi. Kwa hiyo wote tuwe pamoja, kesho kutwa tuweze kuandika historia. Kwa maana kuandika historia tunamaliza hapa kabisa, alafu ndo tunaenda safari kwenda kumalizia huko.